Kuandikisha wapiga kura kukamilika jana kote nchini, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza kuandikisha wapiga kura zaidi ya milioni 23. NEC imesema idadi hiyo ni sawa na asilimia 99.5 kwa kutumia mashine za kielektroniki BVR katika mchakato ulioanzia mkoani Njombe na kukamilikia Dar es Salaam. Uandikishaji huo ulianza kujiandaa kwa kura ya maoni ya katiba, lakini kazi haikuweza kumalizika kwa wakati. Estabela Malisa ana taarifa zaidi.
NEC wakati wanaanza mchakato wa kuandikisha wapiga kura walikuwa wamelenga kuandikisha wapiga kura milioni 23,913,184, lakini wameandikisha milioni 23,782,558. Mkurugenzi wa uchaguzi wa NEC Kailima Kombwey amesema mwitikio wa wananchi umekuwa mkubwa na kuwasihi wajitokeze kwa wingi kupiga kura muda utakapofika.
Kwa wito walioitikia kwenda kujiandikisha kupata kadi, basi wajitokeze kwa wingi hivyo hivyo siku ya tarehe 25 ya kuchagua rais, mbunge na diwani. La pili, tunasisitiza tena wasikubali kuombwa kadi zao na mtu yoyote kwa namna yoyote. Asije mtu akakwambia nipe kadi yako, sio nifanyeni, wasikubali. Awe mzazi wake, awe mkuu wake wa taasisi, au mkuu wake wa chama, asikubali kwa namna yoyote. Kadi yake ndio demokrasia yake kwenda kumchagua ambaye anamtaka.
Daftari la wapiga kura litawekwa wazi kwa ajili ya uhakiki kuanzia Agosti 7, kwa lengo likiwa ni kwa wapiga kura kuangalia taarifa zao kama zipo sahihi.
Daftari litatumwa kwenye mikoa yote au kuna BVR kiti, kwa maana kwamba wananchi wapitie taarifa zile na kujiridhisha. Sasa ndio display hiyo tunaonyesha, na wafanye marekebisho pale ambapo mtu pengine jina lake amegundua limekosewa, aidha amepoteza kadi. Sasa anaenda pale kila ana uthibitisho wa polisi kwamba kadi yangu imepotea, anaweza kaangalia takwimu zake kama zipo, akafanyia marekebisho na kupewa kadi nyingine. Hatufanyi uandikishaji upya kwa swala wanafunzi kuweza kusema wameandikishwa sehemu ambayo sizo, ambazo labda mtu anasoma Dar es Salaam kaandikishwa Kigoma. Sasa wakati kupiga kura pengine atakuwa Dar es Salaam au atakuwa Kigoma. Wanaweza wakatumia fursa hiyo ya kuweza kufanya marekebisho katika maeneo ambayo ya kupiga kura.
Vile vile mkurugenzi wa uchaguzi amevikumbusha vyama vya siasa kuzingatia muda wa kwenda kuchukua fomu zao za kugombea urais.
Tuko kwenye zoezi la kutoa fomu kwa wagombea urais. Tumeanza tarehe 1 mwezi wa 8 na mwisho wa zoezi hili ni tarehe 21 mwezi wa 8 2015 saa 10 kamili jioni. Kwa nitoe wito kwa vyama vyote ambavyo vimependekeza wagombea urais vije vichukue fomu kuweza kuchukua katika muda uliokuwa umebakia huu.
Kampeni za uchaguzi mkuu zitaanza rasmi Agosti 22 na kufikia tamati Oktoba 24 kabla ya Watanzania kupiga kura Oktoba 25 kumchagua rais, wabunge na madiwani nchi nzima. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.